بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na familia yake na wasahaba zake na wafuasi wake na wale wote ambao watafata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyojihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Nimezitaja aya tatu ambayo aya hizi zote mara nyingi kama si mara zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hutuba zake akizisoma, aya ambazo kila mmoja wetu anatakiwa azifahamu, azijue na azifanyie kazi. Nitafsiri moja katika hizo ambayo inasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Nini maana kuwa kumcha Allah ipasavyo? Ni an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin. Ni yule mtu kujitahidi sana kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kujitahidi sana kujiepusha na yale amemkataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa mbele za watu, watu wanamuona, wanamfahamu, basi hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapokuwa peke yake vile vile, basi hatafuti wanawake wala ulevi wala chochote. Katika hali zote mbili za siri na mbele za watu dhahir, basi anajitahidi kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, na anajitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na yale ambayo anamkataza. Upande wa pili wa aya nasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mnakufa aliyekuwa Muislamu. Maka ukitizama aya, kaanna al-insan yakhtar kayfiyat mautihi, kana kwamba mtu anachagua namna kufa, lakini inakusudiwa mtu yeyote ile ambaye atajitahidi kwa uwezo wake wote kufanya yale ambayo Allah amemwamrisha na akajitahidi kwa uwezo wake wote akajiepusha na mkataza, hatokufa isipokuwa atakufa hali ya kuwa Muislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Amin, amin. Ama maudhu alkhutba, kuhusu maudhui ya khutba hii, ahamiyatu alwaqti fi lislam walmuslimin, umuhimu wa wakati katika Uislamu na katika Uislamu. Umuhimu, maulama wanasema rasul mali linsani fi dunya waqtuhu, rasilimali ya mtu katika dunia hii ni wakati wake. Vipi ametumia wakati wake ndipo itadetermine mwisho wake na wapi aingie, peponi au motoni, inategemea vipi katumia wakati wake. Anasema mizanuka waktuk, mizani yako ya mema au mabaya imeambatana na wakati wako, vipi umeutumia. Inatakiwa mtu aweze kubalance, saa ngapi anafanya kazi, saa ngapi anapumzika, saa ngapi anakaa na watoto wake, saa ngapi anafanya ibada, saa ngapi anasoma Qur'ani, muda gani anatafuta ilmu. Lazima awe na nidhamu katika kutumia wakati wake. La si hivyo atakuja kujikuta dakika ya mwisho anatoa roho, anaomba time. Katika Suratul Mu'minun aya 99, 100 na 101, Anasema hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un. Anasema tayari sasa mtu inamjia mauti, anamwomba Allah, anatuma time, anaomba arejeshwe. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un, naomba time rejeshe, la'alli a'mala salihan fima tarakt, pengine niweze kufanya mema aliyoacha. Allah jibu kalla, hasha, haiwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min bainihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ni maneno tu anaongea, tumempa time ya kutosha duniani hajaitumia, hata tungemrejesha tena ni maneno tu. Na baina yeye na akhira yaum qiyama kuna barzakh, kuna kizuizi, hawezi tena kurejea. Anaomba time tu, hapana mtu toba, ataomba mali, hataomba watoto, hataomba chakula, ataomba apewe muda, ataomba. Hata katika surati Munafiqun aya za mwisho ya 10 na 11 Allah subhanahu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqul, kabla mtu ajie mauti, make mtu ajitahidi sana kufanya mema na kutoa kwa uwezo wake wote kabla hajamjia mauti. Hajamjia mauti, hajafanya mema, hajatumia wakati wake uzuri, hajakaa akajipangilia, basi ataomba laula akhartani ila ajali qarib, lau ungenipa muda kidogo, ukinichelewesha ukanipa muda kidogo, ila ajali fa asaddaq wa akun min as-salihin, nitoe sadaka, ni katika wema, nisali, nifunge, nitafute Qur'ani. Mtu atajijutia, atajijutia. Kwa nini? Lazima binadamu yote katika sisi awe na muda wa kufanya kazi, lazima awe na muda wa kutulia kufanya sala zake, lazima awe na muda wa kusoma dini. Hizi zimebakia kuwa engineer, kuwa administrator, kuwa carpenter, kuwa professional, una kheri yako, una kheri yako, lakini ilmu shar'i, ilmu sheria lazima, kwa sababu ibada hazikubaliwi isipokuwa kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza ikhlas, unafanya kwa sababu ya Allah. Ya pili alilmu bihi, unaijua. Atakwenda mtu mqiyama ataulizwa, vipi sala yako umevuruga, hukuna khushu au hujui arkan au hujui sunan? Anasema la a'lam. Abu Darda anasema wailun, atapata adhabu kali liman la ya'lam. Atakwenda mqiyama amevuruga ibada zake, akasema mimi nilikuwa sijui kama fardhi, sijui nini maana khushu, sijui masharti katika funga wala hija, wala sijui kama nilikuwa nakula riba, sijasoma. Sema atapata adhabu kali sana. La, mtu amejitahidi, amehudhuria madarsa, amekwenda kwa walimu, kuna baadhi ya mambo amempita, basi huyu anakuwa maadhur, atakuwa na udhuru. Ibn Qayyim anasema rahimahullah, man u'tiya janib ukhidha minhu janib, anaweza kupa mtu sehemu akanyimwa nyingine. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye ilmu kuna mwingine mzizee, lakini lazima usome, lazima. Haiwezekani amali zako zikubaliwe kwa sababu ya kuzifanya unavyotaka wewe, haiwezekani. Kwa hiyo una muda kujipangia kwenye madarasa angalau siku 3-4 kwa siku. Watu wengi wana muda lakini wanauchezea, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi sahih ambayo imo katika Musnad Ahmad, hadithi ambayo Abdullah ibn Abbas katika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunun inda kathiri min an-nas, neema mbili watu wengi wameingia hasara. Ghabn ni hasara fi tijara, ni alghubn ni hasara katika biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano mtu anavyokula hasara katika dunia kama neema mbili anazopewa hizi, asihatu wa faragh. Amepewa siha, ana uwezo wa kusoma, kwenda madarasani, kufanya ibada kwa kituo, kwenda kusoma Qur'ani, lakini hajali. Ana siha, hajali. Tumesema watu wengi wamekula hasara katika neema mbili hizi.
Atakuja mtu tena hajiwezi, hawezi kusoma, hasikii, haoni uzuri, hawezi. Sasa anatafuta tena kutaka kusoma, kusali, katika mambo ambayo mtu ataulizwa yaumul qiyama kabla hajaondoka katika uwanja wa hesabu. La tazulu qadamu li adam, hautaondoka mguu wa binadamu yaumul qiyama, tayari kuhesabiwa kabla hajaulizwa katika mambo matano. Katika mambo hayo, an umrihi fima afna wa an shababi fima abla, umri wake wote kautumia vipi? Time aliyopewa katika dunia kaitumia vipi? Halafu hasatan akaja kwenye ujana wake, na ujana wake kautumia vipi? Maana ujana ni katika wakati wa sihhatu wa shahwa walquwa. Mtu katika ujana wake ndio wakati ana matamanio mengi, anakuwa na siha, anakuwa na nguvu. Ataulizwa vipi? Kama aliteleza akawahi kurudi, akawahi kutubia, fa neema min Allah. Hajawahi, akaja akaondoka bado kijana na umri wenyewe ni kidogo mfupi sana, kuna hatari kubwa sana. Katika hadithi Tirmidhi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'mari ummati ma baina 60 wa 70 wa qalil wa huwa aqalluhum man yujawizu dhalik, umri wa umma wangu ni baina miaka 60 na 70, na kidogo sana sana watavuka hapo, bali hata sasa hivi wanaofikia hapo ni kidogo sana. Tumeona kwenye corona wenzetu, jamaa zetu, ndugu zetu wengi wameondoka katika muda mfupi sana, wengi sana. Alofanya kheri kafanya, hajafanya kheri ni hasara kwa kikubwa sana. Kwa hiyo mtu sio hivyo tu kwamba umri mdogo. Wakati wa Nabii Nuh inasemekana kaishi miaka 1000 au zaidi ya 1000. Siku malakul maut alikuja kutoa roho, anaambia unaonaje umri wako katika dunia? Akaambia qad annani dakhaltu ila babin wa kharajtu min babin akhar, naona umri wote uliotumia miaka 1000, sio miaka 50 60, miaka 1000. Sasa naona kama nimeingia kwenye nyumba, kwenye mlango, nimetoka kwenye mlango mwingine. Anaona time pita haraka. Seuze seuze katika wakati huu ambao time inakwenda haraka haraka sana. Katika hadithi sahih ambayo Abu Hurairah amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imo katika Sunan Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan taquma saa hatta yataqaraba az-zaman, hakitosimama kiyama mpaka time zikurubiane, yani time iende mbio sana, tofauti na umma zilizopita. Time yetu inakwenda mbio sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuna sanatu kashahr, mwaka utakuwa kama mwezi. Tumekuwa katika mwezi uliopita, mwaka jana Oktoba, Rabiu Thani, sasa hivi kila kitu nakumbuka cha mwaka jana, kila kitu almost. Wayakuna shahr kajumaa, na mwezi unakuwa kama juma, kama wiki. Wayakuna jumaa kayum, na wiki ni wiki kama siku. Wayakuna yawm ka ihtiraki safa, na siku inakuwa kama kuungua kwa kuti lilokuwa kavu, inakwenda haraka kabisa. Tumeamka, tumesali alfajiri, tayari tunaingia dhuhuri, ukitahamaki ushamaliza siku. Nini umefanya? Umefanya la khairi, fa ni'ma laka wa hani'an lak. Ikiwa umefanya khairi basi ni hongera kwako, ikiwa umefanya shari ni balaa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu tahadhar sana sana na wakati wake, ahakikishe ana muda kufanya kazi, ana balance yake, ana muda kusoma lazima, otherwise vinginevyo amali zetu zikubaliwi. Una muda wa kukaa na watoto wako na mke wako kuwafanyia maadili, na ana muda vile vile wa kukaa akaitathmini nafsi yake na kukaa akaipima nafsi yake. Umar bin Khattab radhiallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabu nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na zipimieni kabla hamjapimiwa. Kwa hiyo mtu tahadhar sana sana. Sasa hivi imekuwa kupoteza muda jambo la kawaida kabisa. Social media, mitandao ya jamii, ni watu wa psychology wanasema ni silent killers, professional killers. Wanasema hii mitandao ni wauaji wa kimya kimya, wataalamu kabisa. Mtu kama tahadhar, simu zina faida nyingi.
Tunasiliana, tunafanya reference. Zamani nilifanya reference, mimi nitafute vitabu vinne vitano. Sasa hivi kwenye simu kila kitu tunapata reference. Lakini wakati huo unaweza kujikuta umetumia masaa na masaa, umepoteza muda, hamna hasa hizi Instagram, Facebook, Twitter, hizi hatari na TikTok. Anaweza mtu akakutumia kitu cha maana, lakini kwa sababu inakuforce uingie katika vitu ambavyo havijahusu, kuzama wanawake ariat wa kauchi, kuzama mambo kwa maana, nyimbo, mtu bora aziblock na hiyo WhatsApp basi achague. Akiona makundi hana maana, mtu hana maana, mtembeze ablock, asipoteze mtu muda wake. Atakuja mtu kujuta siku ambayo majuto hayotofaa kitu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim. علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير أنبياء والمرسلين وبعد. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما أنت أيام، إذا ذهب يوم ذهب بعضك. Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema, wewe kama ni wewe uliumbwa ni masiku tu, wewe kama ni wewe basi ni masiku tu. Ikitoka siku moja kaondoka, basi umeshaondoka baadhi yako wewe, yaani umri wako ukiondoka na hujafanya la maana, basi hapana kitu cha kufanya. Ni hatari sana binadamu, wewe ni wakati, ukipoteza wakati wako hujafanya la maana, basi kuna hatari. Hasan Basri katika tabi'in alikuwa ni zahid, alikuwa ni alim, anasema adraktu aqwaman, nimekutana na watu, nimediriki watu, kanu ala awqatihim ashaddu hirsan minkum ala dananirukum wa darahimukum. Asema nimediriki watu, mkutano na watu ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanajua nini wanachokifanya na nini wanachokifanya. Anasema walikuwa wanatahadhari sana sana na wakati wao kuliko nyinyi mnavyokuwa tahadhari sana na mali zenu, dananir wa darahim. Wakati ule kutumika watu hapa sasa hivi zaidi ya akili yake mtu, saa ngapi atachuma shilingi ngapi, atasave ngapi, la sio haramu, lakini saa ngapi vile vile mizan hasanatak itakuwa katika, itakuwa nzito. Nini umefanya? Saa ngapi umepanga, wapi ni sali maghrib, isha, malasiri kwa jamaa, wapi umepanga? Muhimu sana, sio haramu kutafuta dunia, lakini haramu ikiwa sasa umebezi zaidi kwenye dunia kuliko akhira, kwa sababu dunia hata kama hujajitahidi sana utaruzukiwa tu, lakini akhira huwezi kuingia peponi kama hujatumia time vyako vizuri na ukajitahidi. Ibn Uthaymeen radhiyallahu anhu anasema, uhdhir, anasema nitahadharisha sana sana, man dhahaba yawmahu, anasema ikapita mtu siku yake, walam yuntij shay'an nafi'an, na hata hajaleta tija kitu chochote ambacho kenye manufaa katika maisha yake, an yadkhula au an yudrikahu qaulullahi ta'ala, aingie katika maneno Allah subhanahu wa ta'ala, sema wala tutia man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Na wasiwasi ataingia mtu katika ambao Allah sema usije ukamtii yule ambaye moyo wake umeghafilika katika kutaja sisi, katika kusoma Qur'ani, katika kufuata dini, yule ambaye mtu wake amepoteza, hafanyi la maana kwa sababu ya akhira, ima hafanyi chochote ambacho kina faida duniani wala akhira, au amebezi kwenye dunia tu. Anasema na wasiwasi kwamba ataingia kwenye hii, na nitatahadharisha kwamba ataingia kwenye hii. Anasema wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usije ukamfata na ukamtii mtu ambaye ameghafilika na dini hii, ameghafilika, wattaba hawahu. Sasa yeye anafata matamanio ya nafsi yake, kama kuzini, kama kupoteza muda kwenye mitandao ya jamii, kama kukaa kwenye vijiweni na kupoteza muda katika social media na mengineyo. Basi anasema kuna hatari kuingia hiyo. Wakana amruhu furuta, bimaana wakana amruhu halakan wa khasara, itakuwa mambo yako yote ni mwenye kuangamia, ni mwenye kuhasirika. Namalizia hotuba hii kutahadharisha na kutahadharisha sote kwamba tuwe na muda wa kupanga mambo yetu ya lazima Ambayo ibada zetu kusoma Qur'ani na tafsiri yake lazima kwa kila mtu, na vile vile kutafuta ilmu lazima, na kuwa na muda na familia yake na watoto wake. Maadili yamepungua sana kwa sababu hatuna muda wa kukaa na familia zetu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe la haki na tuweze kulifuata, na tuonyeshe la batil tuweze kujiepusha. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين عامة، وفي غزة خاصة، وفي اليمن والسودان وسوريا، في كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم ارزق أمراءنا ورؤساءنا العدل والبر والتقوى. أرنا حقا حقا وارزقنا اجتنابه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اتباعه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعف مبتلانا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.